Karibu ndugu mpenzi katika vipindi vyetu vya mwendelezo wa kuyachunguza maandiko. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Son of God TV Online. Pia unaweza kudodosha comment na like ili kuendelea kujifunza maandiko matakatifu. Kabla tujaanza somo letu, na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tujifunze. Wakati huu Baba, tunapoelekea kufungwa kwa historia ya ulimwengu, uwe pamoja nasi, utuongoze katika kweli yako. Amina. Kichwa cha somo letu la leo kinasema ya kwamba utakuwa wapi Yesu atakaporudi? Yesu atakaporudi mara ya pili utakuwa wapi? Kuna mifano mingi Yesu alijaribu kuitoa katika Biblia ambayo iliwaonyesha watu ambao ni makundi mawili tofauti. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo 25 fungu la kwanza hadi 13, tukapate kuangalia namna mifano Yesu aliyokuwa akitoa wakati alipokuwa hapa duniani. Ndipo ufalme wa mbinguni unafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hapa tunaona ni makundi mawili ya wanawali, kuna wenye hekima na wapumbavu. Wapumbavu hawakutoa mafuta, wenye hekima walitoa mafuta. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Kuna namna ya kujifunza hapa. Wote walikuwa ni wanawali na kuna wapumbavu na wenye hekima, lakini wote wawili walisinzia, sio wenye hekima, sio wapumbavu, wote walisinzia. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wakasema, amini na wakasema. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Kwa hiyo ufalme wa mbingu unafananishwa na watu waliokuwa wanawali. Walikuwa ni, ukisoma vizuri katika Agano la Kale pia inaonyesha ni wanawake ambao wengine hawajajua wame, wanawake ambao tuseme wanawali safi ni wanawake ambao hawajawajua wame bado. Lakini tunaona magrupu mawili, kuna wenye busara na wapumbavu. Kwa hiyo wenye busara wao waliweka akiba, lakini wapumbavu wao hawakuwa na akiba. Na hata tunapokuwa tukipita katika maisha ya dunia hii ya leo, ni lazima tuwe na akiba ya neno la Mungu ambalo ni kweli, na sio tukaishi kama wanawali wapumbavu. Kwa hiyo watu wengine wanaweza wakadhani ya kwamba wako kanisani, wako salama, kumbe wao wanamsubiri bwana harusi na hawana mafuta. Bwana harusi atakapokuja inawabidi waombe kwa wengine ambao wameandaa mafuta na haitokuwa salama kwao. Na sasa tunajaribu kuuliza kwamba Yesu atakaporudi utakuwa wapi? Je, utakuwa katika wale wanawali wapumbavu ambao walishika njia kwenda kutafuta mafuta bwana harusi akawa ameingia, au utakuwa katika wale wanawali wenye busara, wao walikuwa na akiba? Pia tutaangalia katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 19, Ufunuo 19 na fungu la kwanza hadi la 10. Anasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu, Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amehukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuzipatiliza damu za watumwa wake mikononi mwake. Kwa hiyo tunapoangalia kitabu cha Ufunuo kinarudi kutuonyesha hukumu ya kahaba. Kahaba kama masomo tuliyopitia pitia nyuma, na ndio maana najaribu kuambia usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kuangalia masomo ya nyuma. Masomo yaliyopita yalituonyesha kahaba. Kahaba ni kanisa la Rumi, Rumi ya kidini ambayo kiongozi wake ukiwa chini ya uongozi wa Papa ambaye tulimuona ni mnyama aliyetoka katika bahari. Kwa hiyo tunajaribu kupitia pitia, lakini sasa hapa tutakapokuwa tunahitaji kwenda mbinguni ni kwamba hapa atakuwa amehukumiwa huyo kahaba, na ndio maana Ufunuo anatuambia kabisa hukumu za Mungu ni za haki, kwa kuwa amemhukumu kahaba huyu aliyekuwa akiwafundisha watu mafundisho ya uongo. Fungu la tatu anasema, wakasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake upaa juu hata milele na milele. Maana yake ni kwamba huyu kahaba atahukumiwa, hatokuwepo kamwe. Fungu la nne, na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi akisema, amina, haleluya. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakubwa. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Sasa wewe ndugu yangu, uko tayari kumpokea Bwana katika maisha yako? Kwa sababu bwana harusi anakuja na mkewe ni kanisa, kanisa ni mimi na wewe. Je, uko tayari kumpokea Masihi au uko tayari kupokea adhabu ya kupotea milele? Mimi binafsi siwezi kuiongea nafsi ya mtu mwingine, ila mimi binafsi nimejiandaa kumpokea bwana harusi ajapo. Naye amepewa kuvikwa vitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamuni, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Kwa hiyo tunachokuja kukiona ni kwamba haya maneno ni ya kweli. Naye tuna fungu la tisa, tunarudia fungu la tisa, anasema naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinatupatia heri sisi ambao tupo kwa kujiandaa, tuliojiandaa kwa ajili ya harusi ya mwana kondoo. Je, wewe umejiandaa? Maandalizi haya sio maandalizi ya fedha, sio maandalizi ya kutoa sadaka kwa wingi kanisani, sio maandalizi ya kujiona wewe ni mkuu kuliko wengine, sio maandalizi ya cheo, wewe ni mzee wa kanisa au wewe ni mchungaji. Maandalizi haya ni maandalizi ambayo yanawahusu watu walioamua kujiangalia nafsi zao, matendo yao na kuamua kuachana na uovu. Ni maamuzi ya watu walioongoka tu ndio pekee watakaoirithi, watakaoshiriki katika harusi ya mwana kondoo. Na pia walioalikwa ni wanadamu wote, lakini walio tayari ni wachache. Kwa hiyo pia na kupendekezea ndugu mtazamaji, uwe katika lile kundi la watu waliokubali wito wa bwana harusi. Tuna nukuu moja hapa katika kitabu cha Ujumbe wa awali. Hichi kitabu ni kizuri. Tunasoma katika ukurasa wa 320, 300, tunasoma katika 323 hadi 324. Anasema ilikuwa usiku wa manane ambapo Mungu alichagua kuwaokoa watu wake. Wakati waovu walipokuwa wakiwadhihaki, ghafla jua lilitokea likiangaza katika nguvu zake na mwezi ulisimama. Waovu waliangalia mandhari hiyo kwa mshangao. Wakati huo watakatifu walizitazama kwa furaha ya dhati ishara za ukombozi wao, ishara ya maajabu yaliyofuatana na mfululizo wa haraka. Kwa hiyo hapa tunapoendelea kusoma katika hichi kitabu cha Roho Nabii kinatuonyesha kabisa kwamba ulikuwa ni usiku wa manane, ilikuwa ni kipindi cha taabu kuu ambapo Mungu aliamua kuokoa watu wake. Kila kitu kilionekana kuwa kimegeuzwa kutoka katika njia yake ya asili. Mito ilikoma kutiririka, giza, mawingu mazito yalitokea na kugongana, lakini palikuwa na mahali palipo dhamiri ambapo palikuwa na utukufu mtulivu, ambapo kutoka hapo sauti ya Mungu ilisikika kama maji mengi na kuzitikisa mbingu na nchi. Kulikuwa na tetemeko kubwa la ardhi, makaburi yalifunguliwa na wale ambao walikufa katika imani chini ya ujumbe wa malaika watatu wakiitunza Sabato walitoka nje kutoka katika vitanda vyao vya mavumbi wakiwa wametukuzwa, wapate kusikia agano la amani ambalo Mungu angeifanya na wale ambao walikuwa wameishika sheria yake. Kwa hiyo hapa tunaendelea kuona kabisa kwamba kwa wale waliosikia ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu anasema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee chapa yake. Au kuna ujumbe tena mwingine unazidi kusema ya kwamba mtu awe yeyote akimsujudu huyo mnyama na kuipokea chapa katika kipaji chake, yeye pia atakunywa katika ghadhabu ya Mungu isiyotengenezwa, isiyochanganywa na maji. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu unatusii tutoke Babeli, unatusii tutoke katika makanisa ya uongo ambayo ni makanisa ya Jumapili. Inatuelekeza kuendelea kushika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, ndiyo pekee watakaoweza kupata wokovu katika maisha haya. Mbingu zilifunguka na kufungwa na zilikuwa katika vurugu. Milima ilitikisika kama mwanzi katika upepo na ikatupa miamba iliyochongoka pande zote. Bahari ilichemka kama chungu, nayo ikarusha mawe juu ya nchi. Na pale Mungu alipotamka siku na saa ya kuja kwa Yesu na kutoa agano la milele kwa watu wake, alisema sentensi moja, na kisha akatua kwa muda. Wakati huo maneno yakivuma kupita juu ya nchi, Israeli wa Mungu walisimama macho yao yakiwa yamekazwa kuelekea juu, wakisikiliza maneno hayo yakitoka katika kinywa cha Yehova na kufululiza sauti mithili ya ngurumo ya radi kubwa mno ya kupita juu ya nchi. Kulikuwa na kicho cha kuogofya. Mwisho wa kila sentensi, watakatifu walipaza sauti, utukufu, haleluya! Nyuso zao ziliangazwa kwa utukufu wa Mungu na waling'aa kwa utukufu kama vile uso wa Musa ulivyong'aa alipokuwa akishuka kutoka Sinai. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa wale waliojiandaa kumpokea Masihi mara ya pili, Yesu atakaporudi watakuwa na furaha, watang'aa kama Musa alivyong'aa akiwa anatoka katika mlima wa Sinai. Uchaguzi ni wa kwako binafsi. Hakuna mtu yeyote atakaye kuchagulia wewe kupotea au kuokolewa. Muombe Mungu sana katika mfumo wa maisha yako ukapate kuubadili, kwa sababu mabadiliko ni ya mwanadamu mwenyewe.
Unapochukua hatua ya kumsogelea Mungu, Mungu pia anakusogeza uwe karibu yake. Na pia unapomwacha Mungu, muda unavyozidi kwenda, Mungu anakuacha. Roho wa Mungu anakoma, na Roho anapokoma utakijaza kikombe chako ndugu yangu, utakuwa imekwisha. Mlango wa rehema utakuwa umefungwa kwako. Hivyo wakati tulio nao ni wakati mchache sana, tunampokea bwana harusi, harusi ya mwana kondoo tunaenda kuishiriki. Je, wewe umejiandaaje? Mungu natubariki tukapate kujiandaa ili tumpokee Masihi ajapo mara ya pili. Asante. Na hapa ndipo tumefikia mwisho katika somo letu la leo. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na kucomment na kulike. Naomba tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa tumejifunza maneno yako matakatifu. Harusi ya mwana kondoo imekaribia. Baba, tumealikwa wote, ila maandalizi ni ya wachache. Baba, mimi na msikilizaji wangu tukapate kutupa kipaumbele, ukapate kutubadilisha ili tukapate kuwa tumekuwa tayari kama wale wanawali wenye busara watano, tusije tukawa katika kundi la wapumbavu ambao watafungiwa nje. Tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amen. Asante na kwaheri. Karibu sana katika vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli yetu ya Son of God TV Online. Asante na kwaheri.